Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5. Nilifundisha sura hii wiki iliyopita, na kama nilivyosema Alhamisi, nilikutana na maswali mengi sana, lakini nikasema shida kubwa ya hii jamii ya watu tunaoitwa Wakristo, shida yetu kubwa ni kwamba tumebadilisha asili halisi ya Ukristo. Na unapobadilisha asili halisi ya Ukristo, unaharibu maana nzima ya wewe kuwa Mkristo. Ukristo utakapotoka kwako kutokuwa mahusiano baina ya wewe na Kristo, na ukaenda ukafika mahali Ukristo ukawa ni dini kwako, maana yake inaharibika na ufanisi wake unapotea. Narudia tena, mara Ukristo unapoacha kuwa mahusiano yako wewe mtu wa Kristo na huyo Kristo, na ukafika mahali Ukristo ukafanyika kuwa dini kwenye maisha yako, basi Ukristo unapoteza maana yake kwako na ufanisi wake kwako. Haleluya. Sijui kama kuna mtu yuko ananielewa hapo. Na hicho ndicho kinacholitesa kanisa sana leo. Watu wamekuwa Wakristo wa dini kwa sababu ya dini zao, tukisahau ya kwamba hakuna dini yenye uwezo wa kumwokoa mtu yeyote. Na kama dini haikuokoi, basi dini haikusaidii chochote. Haleluya. Na kama haikusaidii chochote, kwa nini uendelee kushika dini? Acha kushika dini, mshike Kristo, kwa sababu dini na Kristo ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Sikiliza nikwambie, Kristo mwenyewe alipokuwepo hapa duniani, wapinzani wake wa kwanza walikuwa ni watu wa nini? Watu wa nini? Watu wa dini ndio walikuwa wapinzani wa kwanza wa Kristo. Ogopa dini, ogopa sana dini. Mwambie jirani yako, ogopa dini na ogopa kuwa mtu wa dini. Kristo alipokuja hakuja kuanzisha dini, na nimesikia mtu mmoja akisema mwanzilishi wa dini ya Ukristo ni Kristo. No, Kristo hakuanzisha dini. Kristo alikuja kuutangaza na kufunua ufalme wa Mungu duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho ndicho kitu Kristo alikuja kufanya, na akatoa mwaliko wa watu wote kuingia katika nini? Katika ufalme wa Mungu. Na ili uingie katika ufalme wa Mungu ni lazima uwe na sifa ya kuzaliwa na Mungu. Haleluya.
Lazima uwe na sifa ya kuzaliwa na Mungu ili kuingia katika ufalme wa Mungu. Na Mungu mwenyewe ametoa mfumo na utaratibu, mtu anazaliwaje katika ufalme. Haleluya. Mtu anazaliwaje katika ufalme? Tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa namna gani? Na si kwamba tunafanyika kuwa watu wa dini ya Kikristo kwa namna gani, no. Kwa hiyo unapojitambulisha ya kwamba wewe ni Mkristo, akili yako na ufahamu wako usiwe umebeba dini kichwani. Ongeza hiyo melody. Unaposema mimi ni Mkristo, inatakiwa dhamiri yako, ufahamu wako na akili yako viwe vinatambulisha mahusiano ulio nayo na nani? Na Kristo, na sio dini ulio nayo. Sio, unanielewa? Kuna tofauti ya mtu anaposema mimi ni Mkristo kwa maana ya dini yake na yule anayesema mimi ni Mkristo kwa maana ya mahusiano yake na nani? Na Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hebu unaweza ukajiangalia ni mara ngapi umejitangaza ya kwamba wewe ni Mkristo, na ulipojitangaza ya kwamba wewe ni Mkristo, lile neno Mkristo kwako lilikuwa limebeba nini? Lilikuwa limebeba dini yako na kanisa lako, au lilikuwa limebeba mahusiano yako na Kristo? Nitakwambia kwa 90% ya Wakristo, unapomsikia amesema mimi ni Mkristo, hana maana ya mahusiano yake yeye na Kristo, ana maana ya nini? Ana maana ya nini? Ya dini yake. Na hapo ndipo sasa Ukristo wako unakosa thamani yake, unakosa ufanisi wake. Ninaposema ufanisi, mnaelewa? Ninaposema ufanisi, na maana ya ile nguvu yake, kwa sababu nguvu ya Ukristo haiko katika dini. Nguvu ya Ukristo iko katika mahusiano ya Mkristo na nani? Na Kristo. Ndio maana Kristo akasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Haleluya. Na hapo ndipo panaleta siri ya nguvu iliyo katika Ukristo. Wachawi sio watu wazuri. Ninahisi ni kama vile na wao wanachangia sana kwenye kuwafanya Wakristo kuacha kujitambulisha au kuutambulisha Ukristo katika maisha yao kama mahusiano ya wao na Kristo, na kubeba na kuziweka dini mbele, kwa sababu wanajua ya kwamba ukijikita na ukazama katika mahusiano yako wewe binafsi na Kristo, hautakuwa mwanadamu wa kawaida. Maana yake umegundua siri ya kutokuwa mtu wa kawaida. Na ili ubaki kuwa mtu wa kawaida, basi wanabaki kuwaongozeni na kuwashindilia kuwa watu wa nini? Kuwa watu wa nini? Wa dini. Kwa sababu dini inakufanya ubaki kuwa mtu wa dini. Utashika mila, desturi, taratibu na tamaduni za dini. Ndio maana muona mzee hapa amesema watu wanaweza wakashangaa, kwa nini ametoka pale alafu amekuja tena kuingia hapa? Kwa nini watu washangae? Kwa sababu akili zimejaa nini? Dini. Na ukisha kuwa mtu wa dini, okay, Ukristo maana yake inapotea. Mzee amekoti andiko zuri sana lile la Marko sura ya 16 anaposema na kila aaminie ataokoka, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Umesikia, na ishara hizi zitafuatana na watu wa dini. Na ndio maana watu wa dini huwezi kuwakuta wakizionyesha hizo ishara, kwa sababu dini kazi yake ni kuua nguvu inayozaa zile nini, zile ishara. Si kama unanielewa sasa? Kwa hiyo epuka sana kuwa mtu wa dini. Epuka sana kuwa mtu ambaye mentality yako, ufahamu wako, dhamiri yako, na hisia zako kwa ujumla zimebeba dini yako sana kuliko kukubeba wewe na Kristo. Maandiko yanataka umjue sana Mungu.
Maandiko yanataka umjue sana mwana wa Mungu, hayataki uijue sana dini yako. Haleluya.
Amen.
Tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Ni kwa njia ya imani tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Na tunapomwamini, maana yake imani ndiyo inayotupa haki au kibali cha kuzaliwa katika nini? Katika ufalme. Maana yake ulikwisha zaliwa mara ya kwanza kutoka tumboni mwa mama yako kama mwanadamu wa kawaida. Lakini inapofika mahali ukaamini katika Kristo au ukaamini katika muundo au mfumo fulani wa maisha ya kiroho, wewe mwanadamu ambaye kwa asili ni roho. Okay. Ngoja nikueleze kitu Roho Mtakatifu ananiambia. Unajua ni kwa nini ni lazima kila mwanadamu aamini? Unajua ya kwamba hakuna mwanadamu asiamini? Hello? Listen now. Asikudanganye mtu ya kwamba hawa hawaamini, hawa ni wapagani. Hakuna mtu asiamini. Wanaweza wakawepo watu wasiokuwa na dini, sio watu wasioamini. Kwa sababu pia uelewe, sio kila aliye katika dini anaamini. Bwana Yesu asaidie. Kuna watu wako kwenye dini miaka hawajamwamini Kristo mpaka leo. Na wengine wamekufa bila kumwamini. Na wengine wako kwenye dini miaka mpaka leo hawajui Kristo ni nani. Hawamjui Yesu ni nani. Haleluya. Kwa hiyo kwanza ujue, yeyote anayeitwa mwanadamu hawezi kuishi bila kufanya nini? Bila kuamini. Dunia nzima tembea, hayupo mwanadamu asiyeamini. Ila utakutana na wengi wasioamini katika Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini katika mambo mengine. Mwanadamu ni roho. Naomba unisikilize vizuri. Mwanadamu ni roho inayokaa katika mwili, inayomiliki nafsi. Maandiko yanasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akapuliza pumzi ya uhai ndani ya huyo mtu. Hicho kilichoitwa mtu ni mwili ule uliotengenezwa kwa mavumbi. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo mwili ulipokamilika kutokana na mavumbi ya ardhi, maandiko yanasema akapuliza pumzi ya uhai. Sasa ile pumzi inayotoka kwa Mungu kuingia kwenye mwili, ile ni sehemu ya Mungu, na Mungu ni roho. Ndio maana tunasemaga mtu ni roho iliyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Tunaelewana sasa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa ile roho ilipotoka kwa Mungu na kuingia kwenye mwili, maandiko yanasema mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ule mwili ukazaa namna fulani ya utambuzi, ya ujuzi, ya hisia na uchaguzi. Tunaelewana? Kwa hiyo mwanadamu yule mtu alipopata uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuwa na hisia, uwezo wa kuwa na maamuzi, wa kuwaza, maandiko yanasema akafanyika kuwa nafsi iliyo hai. Maana yake mipaka yake ikaishia hapo kwenye mfumo wa mawazo, hisia na uchaguzi. Kwa hiyo level ya nafsi ni kile kitendo cha mtu kuwa na uwezo wa kuwaza, kuwa na uwezo wa kuchagua, kuwa na uwezo wa kupata hisia. Hiyo ndiyo nafsi. Na ndio maana huwa ina uwezo wa kusafiri nafsi ya mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu inaweza ikatembea mpaka kwenye kesho ambayo hujaifikia. Inaweza ikaenda mpaka kwenye kesho kutwa ambayo hujaifikia. Kwa nini? Kwa sababu haikuumbwa. Haleluya. Ilifanyika kama zao la roho ya Mungu kuingia ndani ya mtu. Roho ya Mungu ilipoingia katika mwili, nafsi akazaliwa hapo. Uwezo wa kufikiri, Uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kuwa na hisia. Sio, unanielewa? Na ndio maana mawazo yako huwa yanasafiri kuliko mwili wako. Ndio maana unaweza ukawa umekaa hapa na muda huo ukafika nyumbani kwako. Sio, unanielewa? Mtu anasema nimefika kimawazo. No, hiyo ni nafsi imesafiri, inarejea nyumbani, inajua kona zote za nyumba, inajua ufunguo umeuacha wapi, inajua kila kitu kuhusu mji wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa watu ambao wamejifunza kuzitumia vizuri nafsi zao, wanaweza akawa yuko hapa na akapata taarifa ya kinachoendelea nyumbani kwake kwa njia ya nini? Ya nafsi yake. Sio kama unanielewa sasa? Kwa hiyo unaposoma habari za mwanadamu, huyo ndio mwanadamu. Huyo ndio nani? Huyo ndio mwanadamu. Na kwa sababu maisha ya mwanadamu hayaishii kwenye mwili huu ambao ni mavumbi ya ardhi, umebebwa na vitu vingine kama mawazo, hisia na uchaguzi ambao anaweza akawa nao. Ndiyo maana hakuna mwanadamu asiyeamini. Kila nafsi inahitaji nafsi ina uwezo zaidi ya mwili. Unanielewa? Ndio maana unaweza ukasafiri umekaa. Sasa nafsi iliyo na uwezo namna hiyo, kama inaweza ikakutoa hapo ulipokaa na umekaa kwenye kiti, hani umekaa hapo hapo kwenye kiti, na muda huo umekaa kwenye kiti ukaanza kutembea mitaa yote ya Kigoma na umekaa hapo hapo, kama ina uwezo wa kutafuta hayo na kufanya hizo ramani, ndio maana huwa ni lazima itafute kuna nini cha ziada zaidi ya yeye. Hapo ndipo panakuja siri ya kuamini kwamba lazima kila mwanadamu atafika mahali ataamini, sababu atajua ya kwamba lazima zaidi ya mwanadamu, zaidi ya mtu, kuna kitu kingine kikubwa cha ziada kuliko nani? Kuliko mtu. Kwa sababu mara zote nafsi itajikuta ikiwa na uhitaji wa msaada, msaada ambao mwanadamu mwingine kama yeye hawezi kutoa. Na kwa sababu hiyo, kama ina njaa na kiu ya msaada ambao mwanadamu mwingine yeyote hawezi kutoa, je, nafsi nataka msaada huo kutoka wapi? Sio, unanielewa sasa? Maana yake itahitaji msaada huo kutoka kwa Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni roho, na sehemu ya Mungu inakaa kwa mtu. Maana yake nafsi inaanza sasa kupambanua ya kwamba mtu ni nani. Mwisho wa siku inakuja kurejea sasa, kumbe mtu ni roho. Kwa sababu nafsi kishaanza kumtafuta Mungu, moja kwa moja itarudi kwenye roho, roho ambayo ndiyo iliyozaa uwepo wa nafsi. Si kama unanielewa sasa? Na hapo ndipo sasa patakuja habari ya Mungu na mtu kuhusiana. Haleluya! Na ndio maana wote mlioko hapa mnajua maisha ya mwanadamu hayaishi kaburini, si ndio? Yes, maisha ya mwanadamu hayaishi kaburini kwa sababu hajatoka katika kaburi. Kilichotoka katika kaburi ni mavumbi. Haleluya! Kwa hiyo hakuna asikwambie mtu kwamba huyu haamini chochote, uongo. Hakuna mtu asiamini, ila tunaweza tukaamini vitu tofauti tofauti. Haleluya! Na ndio maana kila mwanadamu anahangaika akijua ya kwamba zaidi ya ulimwengu huu wa vitu vinavyoonekana kuna ziada. Maisha siyo haya yanayofanya nini, yanayoonekana. Ndio maana sasa kwa wasioamini katika Kristo, na wao wana mikimbio yao, wana maeneo yao ya kukimbilia, wakitafuta suluhisho la yale ambayo wakiwa katika miili hawawezi kufanya, maana miili ina mipaka yake. Haleluya! Miili ina nini? Miili ina mipaka yake. Mwili hauwezi kuvuka ukuta, lakini mwili wa mchawi utavuka ukuta. Amevukaje? Na wakati wa kwako hauwezi. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake mchawi kuna mfumo ameugundua, kuna nguvu ameigundua ambayo inaweza ikatumika na ikaufanya mwili huu ulio wa mipaka ukavuka nini? Mipaka. Halo, niko naongea na mtu hapa. Sasa huwa ninawaambia watu, kama mchawi anaweza akafika mahali akapata maarifa, akagundua iko nguvu ambayo inaweza ikaufanya huu mwili ulio na mipaka ukaacha kuwa na mipaka, huu mwili ambao ukiruka tu angani kidogo umerudi chini, ila wakwake ukaweza kuruka na ukakaa hewani. Kama mwanadamu mchawi anaweza akafika kwenye kiwango hicho cha kugundua maarifa hiyo na kupata ujuzi huo na kupata ufahamu huo na akaanza kuutumia. Unanielewa? Je, Mungu? Je, Mungu? Maana yake ni kwamba wale mlio na mahusiano na Mungu, mlio na mahusiano na Kristo, mkajikita kuachana na ufahamu wa dini na mkajikita kumjua sana huyu Kristo, mtafika kwenye hatua ya kufanya mambo makubwa na mazito na ya uweza mkubwa kuliko ambayo wachawi wanafanya. Unanielewa sasa? Unadhani Yesu ni mjinga mpaka anaposema hao waaminio na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya? Anamaanisha hiyo mikono imebeba nini? Haleluya! Maana yake ukishaamini unapewa wito wa kuondoka kuwa mtu wa kawaida na kuwa mtu ambaye umebeba vitu ambavyo mtu wa kawaida hawezi fanya nini? Hawezi beba. Tunaelewana sasa? Maana yake huyu ambaye mikono yake ikiwekwa juu ya wagonjwa anatembea si kwa ufahamu wa mtu aliyewekewa mipaka na mwili, anaishi si kwa ufahamu wa mtu aliye na mipaka ya kimwili, no, anaishi kwa ufahamu wa kiungu ndani yake. Ndio faida ya yale mahusiano yako na Kristo. Ukiwauliza hata hao wachawi wanaofanya mambo ya ajabu na makubwa, utakuta wana mahusiano makubwa na ya karibu sana na uchawi wao. Wanawekeza muda wao, wanawekeza nafsi zao, wanawekeza akili zao, wanawekeza ufahamu wao kujiupdate kila wakati, kujua, si unanielewa? Kujifunza katika ulimwengu wao ni kipi wasichojua, kipi wasichofahamu. Kwa hiyo wanawekeza muda, wanawekeza mpaka fedha. Hiki kipindi cha Makamchape hapa nilikuwa nasikia uchawi unapewa mpaka thamani ya fedha. Sikuwa mnasikia? Unaambiwa uchawi alionao huyu mama ni wa milioni 720, milioni 720. Alafu mtazame huyu aliye na uchawi wa milioni 720, nyumba anaishi. Lakini ndani ana zana zenye thamani ya milioni 720. Mama mwingine akachapwa, uchawi wake unaambiwa ni wa bilioni 5. Bilioni 5. Tazama maisha yake. Huwezi amini kama anamiliki uchawi ambao thamani yake ni bilioni 5. Ukileta kwenye thamani ya fedha. Si kama unaelewa? Kwa hiyo kama wanaweza wakazidiana viwango hivyo, maana yake wanazidiana mpaka jinsi ya uwekezaji kwenye nini? Kwenye kazi zao. Kuna jinsi tofauti tofauti wanawekeza hadi thamani inapanda na kukua, hadi wanapata maongezeko. Ndio maana kuna wachawi wao level yao ni mtaa, kuna wachawi level yao ni kijiji, kuna wachawi level yao ni kata, kuna wachawi level yao ni kanda, wengine ni mkoa, na wako wa kitaifa na wako wa kimataifa. Kama tunaelewana sasa? Kila mtu na uwekezaji wake. Wamejiengage vipi kwenye ule ulimwengu wao? Wako tayari kufanya nini kwa ajili ya yale? Sikiliza, sikiliza. Hicho wanachokifanya wanakifanya kwenye kutokea kwenye asili. Hicho kinachowapa nguvu ya kufanya hivyo ni ile asili ya uumbaji iliyoko ndani ya mtu. Shida ni kwamba wamewekeza katika mlengo usiokuwa wenyewe. Maana yake kama vile wachawi wanavyowekeza katika shughuli zao za kichawi, Katika mambo yao, mpaka uchawi wao unapewa thamani ya mamilioni na mabilioni. Vivyo hivyo ndivyo ambavyo na wewe unapaswa kuwekeza mahusiano yako na nani? Na Kristo, na yazidi kupanda nini? Thamani. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Lakini ukaishia kuwa mtu wa kwenda kanisani, ibada inaanza saa fulani au misa inaanza saa fulani, unafika tu mle unafanya vitu vya utamaduni. Unajua what I say? Yaani kuna watu wanachezea akili za watu. Yaani wewe kazi yako ni kuingia kanisani na kutoka, na kila ukiingia, yani unaenda unajua kabisa ikifika muda huu tutasema hivi na hivi na hivi, ikifika muda huu, yani unaishia tu hapo, unaishia tu hapo. Bora hata ungekuwa wakati unasema hayo unaenda hata zaidi ya hapo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mtu wa rohoni au mtu aliye katika mahusiano na Kristo hawekewi mipaka. Hawekewi mipaka ya kuabudu, hawekewi mipaka ya utambuzi, mipaka ya ufahamu, mipaka ya ujuzi, mipaka ya uelewa. Lakini kuna watu mmeridhika kwa mujibu wa dini zenu na mapokeo yenu. Najua ni kuingia kanisani saa 4 mpaka saa 5 ibada itakuwa imeisha. Yaani waisha jiwekea na limit. Bwana Yesu atusaidie. Okay, muda ni kitu kizuri na kuzingatia muda ni kitu kizuri. Ngoja nikwambie, muda uko mwilini. Katika ulimwengu wa roho hakuna muda. Najua hivyo. Okay. Mungu anaishi nje ya muda, na ndio maana hafungwi na muda. Wale ambao huwa mnajiengage vizuri katika mambo ya kiroho mtakuwa mashahidi wangu. Unaweza ukasema ngoja niombe hata kwa dakika 10 au 15 au 30, alafu nitakuwa na mapumziko. Unashangaa ukiingia kwenye kuomba alafu ukajiengage, ukazama mwenyewe vizuri, ukafunga ufahamu wako kwenye mambo yaliyoko mwilini, ukawekeza kusema na Mungu. Utashangaa ile unasema amina, ukiamini umetumia nusu saa, ukija kuangalia saa yako una masaa 4 umekaa. Masaa 4. Unajiuliza masaa 4 yameishaje? Mbona ni kama dakika 30? Ni kwa sababu ulimwengu wa roho hauna muda. Hayo masaa 4 ni kama uko mwilini. Na ndio maana ukaona mtu anaomba huko anaangalia saa, mtu anaomba huko anaangalia saa, huyo haombi, yuko anasema, yani yuko anazunguka kanisani, yuko anacheza cheza, anaongea ongea. Anayeomba haweki macho kwenye saa. Unawezaje kuomba na macho yako kwenye saa? Una nafsi ngapi? Moja ikae kwenye saa, nyingine ikae kwenye maombi. Acha mchezo. Hakuna hicho kitu. Na ndio maana makanisani tumekuwa tukifanya vitu vingi kama maigizo. Vitu ambavyo havina madhara, niseme madhara, sababu madhara kuna chanya na hasi. Havina madhara yoyote. Watu wako kanisani wanaimba, lakini uimbaji wao hauna madhara yoyote. Watu wako kanisani wanaomba na uombaji wao hauna madhara yoyote. Na hii niliwaambieni wiki iliyopita kama ndio sababu kwa nini wachawi wote waliona sehemu ya kujifichia ni wapi? Kwa sababu hakuna nini? Hakuna madhara. Kuna watu ambao kazi yao ni kuombaomba vya kijinga tu. Unashangaa huko kanisani unafanya maombi, afu wakati unaomba kuna mtu amekukalia tu na wewe umekazana na maombi yako, alafu mgongoni mwako kuna mtu ameninginia tu, na unaomba huko unalia, kuna mtu alikuwa anapata zake uroda tu mgongoni mwako. Unashangaa umemaliza maombi umechoka. Ulikuwa unafanya kazi gani? Sababu michawi yote ilikuja ikajiwekeza kanisani, na kazi yake ni kucheza na akili zenu. Tuombe, mnafanya maombi, amina, amina. Haya ni upuzi mtupu. Upuzi mtupu. Hallelujah.
Amen.
Okay.
Nilikwambia ufungue Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5, si ndio? Wakati nikifundisha juu ya habari ya nyakati na majira, watu fulani wenye akili za kidini wakaja na maswali ya ovyo ovyo. Na nilipoongea ya kwamba swala zima la maandiko yanaposema lakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna anayejua, si malaika, si mwana, ila Baba peke yake. Na mimi nikasema kama Baba anajua, basi na sisi tutafanya nini?
Najua.
Tunajua. Watu walikuja na maswali mengi sana. Ni sawa, kwa sababu kanisa tuko katika wakati ambao ni lazima. Okay, hivi nilikwambia ufungue Yohana, eh? Kuna muda nilisema ufungue Yohana. Okay. Nadhani nilifungua mwenyewe, nilitaka nisome. Ilikuwa Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 10, 11 na 12 kabla tujarudi kwa Wathesalonike.
Biblia inasema,
Inasema
Yohana sura ya kwanza mstari wa 10, alikuwako ulimwenguni,
alikuwako ulimwenguni,
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako,
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako,
wala ulimwengu haukumtambua.
wala ulimwengu haukumtambua.
11 anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Alikuja kwake walio wake, wala walio wake hawakumpokea.
12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Very good. Nilitaka usikie ule mstari wa 12 vizuri. Alikuja, Biblia yako ya Kiswahili inasemaje?
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Okay. Biblia ya Kiingereza inasema he came to his own and his own did not receive him. Alikuja kwa walio wake, so alikuja kwake. Alikuja kwa walio wa kwake au walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Ule mstari wa 10 ameanza kwa kutuambia kwamba alikuja ulimwenguni na kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko. Anatueleza siri ya Yesu alipokuja ulimwenguni, lakini si hivyo tu, anatueleza pia ya kwamba kama ulimwengu upo ni yeye aliyeuweka hata ukafanya nini? Ukawepo. Na hivyo alikuja katika ulimwengu ambao yeye mwenyewe ndiye aliyefanya nini? Aliyeumba. Tunaelewana sasa?
Ndio.
Nataka mwelewe vizuri. Alikuja ulimwenguni, na Yohana anaposema alikuja ulimwenguni, ikabidi atueleze ya kwamba huyo aliyekuja ulimwenguni ndiye ambaye aliyeufanya ulimwengu ukawepo. Umesikia amesema ulimwengu haukumpokea?
Hapana.
Alipozungumza juu ya habari ya ulimwengu, anasema alikuja ulimwenguni na kwa yeye ulimwengu ulipata kuwepo. Okay, nataka uweze kuelewa jambo hapo. Lakini cha ajabu, humo ulimwenguni kuna watu walioitwa walio wake. Tunaelewana sasa?
Ndio.
Nataka uelewe vitu viwili nazungumza hapa. Nisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, Yohana anatuambia juu ya habari ya Yesu kuja ulimwenguni.
Na anapokuja ulimwenguni anasema anakuja katika ulimwengu ambao kwa yeye huo ulimwengu ulipata kuwepo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba aliyeuumba ulimwengu anapokuja ulimwenguni, maana yake ni kwamba ulimwengu unafanya nini? Unafanya nini? Unajua. Ulimwengu unajua ya kwamba mwenyewe kafika. Sikiliza hii, labda ulikuwa hujui. Yesu alipokuja ulimwenguni, ulimwengu ulijua ya kwamba mwenyewe kafanya nini? Kafika. Si kama tunaelewana sasa? Unaweza kusema mchungaji anataka kuniambia nini? Ndio, nitakwambia kitu. Ukisoma katika Injili ya Luka, kasome juu ya habari za kuzaliwa kwa Yesu, utagundua ya kwamba Yesu alipozaliwa, siku Yesu alipozaliwa, maandiko yanasema wale mamajusi waliokuwa mashariki waliiona nini? Nyota. Na walipoiona nyota wakagundua ya kwamba nyota hii ni nyota ya kuzaliwa kwa mtu ambaye ni mfalme na si mfalme wa kawaida. Sasa shida ni kwamba Wakristo wengi hata habari ya mamajusi hamuijui. Labda ngoja nikumegee kidogo. Unaposoma juu ya wale mamajusi, watu wengi wao wanafikiria ya kwamba walikuwa ni watu wa kawaida, walikuwa ni maskini tu. No, wale hawakuwa maskini na wala hawakuwa watu wa kawaida. Nitakupa vigezo kwa nini hawakuwa watu maskini na hawakuwa watu wa kawaida, wala hawakuwa watu wa chini. Unaposoma juu ya habari za mashariki, za mamajusi wa kutokea mashariki, kwanza uelewe hawakuwa watu waliopatikana katika taifa la Israeli. Hawa wametoka mashariki. Mashariki mwa nini? Mashariki mwa Israeli. Maana yake wametoka nchi zipi? Wametoka nchi zipi? Maana yake wametoka ukanda wa nchi za Waarabu, sio? Tunaelewana sawa sawa? Naomba nisikilize vizuri. Na hawa wakaiona nyota na wakatambua ya kwamba kuna aliyefika ulimwenguni asiyekuwa wa kawaida. Kwa nini waliweza kujua? Ni kwa sababu aliyeuumba ulimwengu ndiye huyo kaingia katika ulimwengu. Kwa hiyo walio wa ulimwengu wote walijua kwamba kuna mtu kafika, kuna mwanaume ameingia ulimwenguni. Walijua. Weka vizuizi kwenye milango hiyo. Na ndio maana okay, sasa nitakupatia kidogo taswira. Wale mamajusi walikuwa ni wataalamu wa mambo ya anga. Kwanza ngoja nikuhadisie. Sasa hawakuwa wataalamu wa mambo ya anga kama vile hawa mlionao leo wanatumia microscope, si vitu gani vitu gani. No. Wale hawakuwa na microscope. Hawakuwa na nini zile wanatumia kuangalia nyota angani, ni vitu gani? Hawakuwa nazo. Maana yake nini? Maana yake walikuwa ni watu wa mifumo ya kiroho. Unanielewa sawa sawa? Kwa lugha zingine, hawa mamajusi walikuwa katika mifumo ya kichawi, mifumo iliyotawala na iliyoshika ulimwengu. Kwa hiyo hakuna jambo lolote linaweza likatokea ulimwenguni halafu watu wa ulimwengu wasifanye nini? Wasijue. Kwa hiyo kwa sababu ni watu ambao wako wameshika mifumo ya ulimwengu katika mifumo ya kiroho, kwa hiyo nyota ya Yesu ilipoangaza walijua ya kwamba kuna kamanda kaingia ulimwenguni. Na hiyo kazi isingefanywa na wachawi maskini. Maana yake nini? Sikiliza nikwambie kitu uweze kuelewa hapa mara moja. Wale walipogundua ya kwamba kuna mtu amezaliwa, na wakusema tu mtu, wao ndio waliomuita mfalme. Sikiliza, Yesu ameitwa mfalme kwa Wayahudi peke yake. Mnanielewa sawa? Kwa sababu manabii wote waliotabiri habari za Yesu kuzaliwa kama mfalme ni katika taifa la Wayahudi. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo mataifa ya watu waliokuwa mashariki hawakujua habari za mfalme ambaye Wayahudi wangemsubiria, na wala wao mfalme huyo alikuwa hawahusu. Kila taifa lina mfalme wake. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kama Wayahudi wao na mfalme wao atakayezaliwa, hizo ni stori ambazo wangejifunza watoto wa Kiyahudi. Lakini hawa kwa sababu ni watu ambao wamekaa na wameshikilia mifumo ya ulimwengu katika njia za kiroho, Michawi hii, unaposoma majusi usiwachukulie poa kama maskini fulani. Unajua katika dini nyingi za Wakristo wamefundisha habari za majusi kama vile tu mama fulani tulitokuwa tu maskini hatujiweziwezi. Sio wamama, wala walikuwa ni wanaume, wala hawakuwa wanawake. Wanaitwa wise men kwa Kiingereza. Na ukitaka ujue ya kwamba walikuwa ni watu wakuu wenye nguvu, sikiliza. Mara walipoona wakasema, kuna mfalme amezaliwa. Kwa nini haraka wakamuita mfalme? Kwa sababu nyota inajieleza, na wao kwa sababu wanaijua mifumo ya ulimwengu. Oh. Hii ndio sababu kwa nini wachawi wanaweza wakaja kuona katoto kako kamezaliwa na wakajua katakuwa kanani na wakaanza kukaribu. Umezaa zako katoto, umekaweka hapo, wanajifanya watu wanakuja kukaona katoto, kila mtu anapenda mtoto. Wow. Kuna wenzako wanaona kwa macho usiokuwa nayo. Wewe umezaa mtoto hata hujui atakuwa nani. Umezaa mtoto hujui amekuja na baraka gani. Umezaa mtoto hupo tu unaishi kama panzi. Hujui kesho. Hujui mwanao amebeba siri gani. Lakini michawi ikija ikaingia hapo inasema, rais haiwezekani. Huyu hii familia itoe rais. Mtoto nyota yake imeandikwa rais. Na chawi limeingia ndani mwako linaona rais amelala hapo. Likikuangalia hivi ni kipofu. Likiangalia baba ni kipofu. Tena baba ndio kipofu na kiziwi.
Haya.
Wanaanza kushughulikia katoto kako. Nyota ya mtoto wako inaanza kushambuliwa. Anaanza kuharibika. Bado ana siku mbili amezaliwa. Wanaanza kumvuruga. Kwa nini? Wazazi wote ni vipofu, lakini ni watu wa dini sana. Jesus. Kwa hiyo wakajua, ile michawi ya mashariki ikajua ya kwamba huyu mtoto aliyezaliwa ni mfalme, lakini pia katika vipimo vyao vya kichawi wakagundua ni mfalme asiyetawalika na asiyeweza kuwekwa chini na kitu chochote, na ufalme wowote utakaoinuka juu yake atausambua. Kama unanielewa? Wakapima katika rada zao za kichawi kubwa kubwa, hivi huyu ili tuwe salama naye ni nini? Wakagundua ili tuwe salama kwa huyu mtoto ni kwenda kufanya nini? Kujisalimisha. Asili ya ufalme usiokuwa na nguvu, ili uwe salama unatakiwa ujisalimishe kwa ufalme wenye nini? Wenye nguvu. Kwa Bwana, kwa majeshi ulio nayo, kwa nguvu ulizo nazo, sisi hatuna uwezo wa kupambana na wewe. Kwa hiyo tunakuja tuungane na wewe, tutakuwa chini yako, tutatumia fedha yako, lakini uturuhusu tuwe na ufalme wetu, lakini tutajiwekeza kwako. Hivyo ndivyo falme zinavyofanyaga. Na ndio maana falme zenye nguvu huwa zinakwenda na kupiga vita falme zisizokuwa na nini? Zisizokuwa na nguvu. Kwa ile michawi ile mamajusi ikajua ya kwamba huu ufalme uliokuja wazee haukandamizwi na aina yoyote ya uchawi wala dua wala laana. Na kwa sababu tumeisha uchunguza uchunguza na kuupima, unajua ya kwamba tunaupima, hatuko salama, tukajisalimisha. Ndio chanzo cha wao kuandaa safari. Watu wanafikiri labda mamajusi walienda kama malaika. Ile ni mishenzi iliyokwenda kule. Kama unanielewa? Ya labda ulifundishwa kitu kingine kuhusu mamajusi. Wale walikuwa watu wafalme, hawakuwa watu wadogo. Na ndio maana unaona wanapoanza safari yao, umewaona wanatembelea mitaani kuuliza Yesu amezaliwa wapi? Wanakwenda kwa nani? Soma Biblia yako. Mahali pa kwanza wanafikia ni pa mfalme. Wanapoingia katika ufalme mwingine, wanapoingia katika ufalme wa Rumi, moja kwa moja wanaenda ikulu. Ni watu gani hawa wa kawaida mpaka wafikie ikulu? Hivyo unaweza ukafikia ikulu? Unaanzaje? Lakini hawa kwa sababu na wao kule walikotoka ni wafalme, hawakuwa watoto, hawawezi kwenda kumtafuta mfalme kwa raia. Wakaenda mpaka kwa Herode, wakafika ikulu, wakamwambia, Bwana, huyu mfalme Wa Wayahudi aliyezaliwa amezaliwa wapi? Unajua kwa nini walikwenda kwa Herode? Kwa sababu Herode alikuwa ni mtawala wa Warumi, sawa sawa. Na kama alikuwa ni mtawala wa Warumi, Rumi ilikuwa inaitawala Israeli, sawa sawa. Unanielewa? Kwa maana ya kwamba mamlaka na serikali ya Israeli ilikuwa inatawaliwa na serikali ya nini? Ya Rumi. Kwa hiyo ufalme wenye nguvu lazima uutiishe usiokuwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa ni watawaliwa kwa Warumi. Kwa hiyo wasingemwendea mkuu wa Wayahudi, lazima wamwendee yule ambaye yuko juu ya mkuu wa nini? Wa Wayahudi, kwa sababu ndiye anayewatawala hawa. Sasa na wao wamegundua kwamba katika hii jamii ambayo Herode anaitawala kuna mtu amezaliwa, na huyu aliyezaliwa sio Mrumi, ni Myahudi. Kwa hiyo wanamwendea Herode kwamba hebu tuambie bwana, huyu Myahudi aliyezaliwa katika ufalme wako yuko wapi? Maana amezaliwa mfalme humu ndani. Herode asema mnasema? Anasema eh. Na wao wakashangaa kwamba hata Herode kumbe hana habari. Maana yake nini? Maana yake kauchawi ka Herode kalikuwa kadogo. Jika unanielewa? Na yeye naye alikuwa maamuma tu kama wengine. Anazaliwa mfalme katika ufalme wake hana habari. Mfalme anayetisha, mfalme anayetetemesha wafalme wengine, yeye hana habari. Wanakuja wafalme kutoka mashariki, ndio wanakuja kumpa taarifa. Wanakuja kumweleza ya kwamba yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja ili kufanya nini? Kumsujudia. Kusujudu maana yake mtu unasalimisha uwezo wote ulio nao mbele ya kile unachokisujudia, kwamba ninaitaka amani kutoka kwako, ninaitaka furaha kutoka kwako, ninaitaka baraka kutoka kwako, nimejisalimisha. Hiyo ndio ilikuwa hoja yao. Sasa wafalme wa mashariki wanakuja kumuuliza mfalme wa Rumi, yuko wapi mfalme? Maana tumekuja ili tuweze kumsujudia. Maana yake tumekuja ili tujisalimishe kwa huyo mfalme wa Wayahudi. Hiyo ndio sababu kwa nini Herode alifadhaika. Akajua mnasema mfalme na nyie vigogo mmekuja kwa ajili ya kujisalimisha kwake na mnasema amezaliwa ndani ya ufalme wangu. Kwa hiyo Herode akapata wasiwasi, akapata hofu, akapata woga, lakini akajivunia jambo moja. Kwa sababu gani? Na yeye alikuwa ni maamuma, hakujua uwezo wa huyo mtoto aliyezaliwa. Ogopa, ogopa mtoto anayetetemesha vigogo. Watu wanafunga safari kutokea mashariki, wanakuja mpaka kwa Warumi, mpaka wafikia Wayahudi, wampate huyo mtoto, wamsujudie. Wewe unaweza ukamfanya nini? Maana yake kama angelikuwa wakufa wangemuuia kule kule wapi? Kule kule mashariki, ile nyota wangeshusha. Sijui kama unanielewa. Kama walikuwa na uwezo wakiona, walikuwa wana uwezo wa kuishusha, wangeshusha, lakini haishuki. Maana yake walijaribu kufanya vitu vingi, kwa sababu wao wanachokihitaji ni control, kuicontrol ulimwengu, kumiliki na kutawala katika mifumo ya kiroho. Lakini wanashangaa katika mfumo wa kiroho ulimwenguni kuna mfalme amekuja wa ajabu ambaye hatawaliki, na huyu anaweza kawa na madhara kwa watu. Wakimtazama wanaona nyota yake. Maandiko ya Isaya anasema, maana ufalme wake utakuwa hauna nini? Hauna mwisho. Ndivyo Isaya alivyosema. Na hata mamajusi wakaona, wakasema huyu ufalme wake hauzuiliki, lazima utafika kila kona, na ufalme utakaozuia umeisha. Twende tukajisalimishe. Wakamwambia Herode, tumekuja ili tuweze kumsujudia. Sasa raia wa kawaida hawezi kufikia ikulu. Anayefikia ikulu maana yake ni mtu wa nini? Ni mtu wa ikulu huko alikotoka. Ndio maana ukisikia kuna rais anakuja kuitembelea Tanzania, kama rais wetu hayupo au yuko busy, atateua mtu wa kumwakilisha, aidha waziri au waziri mkuu au mtu yeyote. Na akifika pale kumpokea, hapokei kama waziri, maana yake anampokea pale kwa cheo cha nani? Cha rais. Naelewa sasa? Kwa hiyo Yesu alitafutwa kwa adabu, alitafutwa kwa wafalme wenzake. Haleluya!
Amen.
Alitafutwa kwa wafalme wenzake, wakafika kwa Herode. Herode alipoulizwa akakutwa hana taarifa, hana habari. Sikiliza, Herode akawaita wakuu wake wote, Akawahoji, hizi habari nilizoletewa na hawa watu kutoka mashariki, mnasemaje? Kuna jambo gani? Wanamtafuta mfalme aliyezaliwa, wanamuita mfalme wa Wayahudi. Wakuu wakasema, hebu ngoja. Wakaleta wasomi wa Kiyahudi, wakaletwa mbele ya Herode. Ambia, hebu tuelezeni, kuna habari gani? Hawa watu wa mashariki wamekuja na habari ya kwamba kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Mna habari, mnajua nini kuhusu hili? Maandiko yanasema wakaanza kuchunguza katika manabii, wanatafuta taarifa, wakagundua sema, yes, ndio tuna unabii, tunao nabii. Ndio manabii wetu walisema ya kwamba atazaliwa mfalme na atazaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Wakamweleza Herode hivyo, wakasema ndio, taarifa zipo. Wakamwambia, mzee, umesikia? Kwa hawa Wayahudi wanatarajia hicho kitu, lazima kuna mtu atazaliwa na atazaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Akasema okay. Akarudi kwa wale wageni wake, ambia okay, sasa sikilizeni, huyu mtu maandishi yanasema ya kwamba atazaliwa katika Bethlehem ya nini? Ya Uyahudi. Sasa nyie shikeni njia mtangulie, na mimi ninajiandaa kama nyie mlivyojiandaa, na mimi nifanye nini? Na mimi niunge tena. Kwa sababu wenzake walifanya maandalizi. Walifanya maandalizi ya kwenda kwa mfalme. Unapokuwa wewe ni mfalme na unakwenda kumtembelea mfalme anayekushinda nguvu, na sio tu kumtembelea, bali unakwenda kujisalimisha kwake, unaendaje? Unaenda na uwezo wako wote. Sio, unanielewa? Unakwenda na zawadi nono ambayo una uhakika nikifika kwa mfalme, roho ya mfalme itafanya nini? Itafurahi. Sasa unafikiri Herode angekurupuka? Herode asingekurupuka pia, kwa sababu wenzake walishajipanga, wameenea, wana vifurushi vya kutosha. Wakamwambia, hebu shikeni njia mwende mkamtafute Bethlehem ya Uyahudi. Kwa hiyo walijua location ya Bethlehem kutoka kwa nani? Kwa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Wakaondoka. Na mara walipotoka tu kwenye ikulu ya Herode, Biblia inasema ile nyota waliyoiona mashariki tena ikatokea mbele yao ikawatangulia. Wakasema, okay, ile nyota ile pale tena. Sasa angalia kilichoanza cha ajabu. Wakati wanatoka walikotoka mpaka kufika kwa Herode, sio nyota iliyowaongoza. Mnajua hivyo? Kwa sababu kama wangeliongozwa na nyota, wasingelikuwa na haja ya kumuuliza Herode. Lakini sawa walipotoka kwenye ikulu ya Herode, wanashika njia kwenda Bethlehem, nyota wakaiona. Na walipoiona sasa, Biblia inasema ikafanya nini? Ikaanza kuwaongoza. Unacheza wewe. You got it. Shida yenu nyewe sio wachawi. Wachawi wanaweza wakanielewa. Sio, unanielewa? Na hata hivyo wachawi inabidi wawe wale wakubwa wakubwa. Sio tudogo tudogo tunatoanga asubuhi. Sio, unanielewa? Ile michawi konki itaelewa. Yaani mnatafuta nyota ya mtu, muizingire, muitawale, muifinye, lakini imeshindikana. Lakini hiyo sasa inawatetemesha kiasi kwamba mnaamua kujisalimisha. Kwa hiyo maana yake mnapeleka takataka zenu zote pale. Kwa hiyo msidhani kwamba walienda tu na dhahabu na uvumba na manemane. Nakwambia mpaka zile silaha zao, yale makombora yote ya kichawi walikuwa nayo kwenye mikoba, lazima wakayasalimishe pale. Kwa hiyo Biblia haijavitaja hivyo kwa sababu havikwenda kama zawadi, hizo ni zana zao. Kama mzee, sisi na zana tulizonazo kwenye magala yetu ni za namna hii, ila zawadi zako wewe ni hizi. Kwa hiyo Biblia iliwapa habari ya zawadi walizofanya nini, walizopeleka, ila sio zana walizofanya nini, walizokuwa nazo. Wewe unaenda kujisalimisha kwa mfalme bila kuwa na silaha zako? Inawezekana? Unaenda kusalimisha jeshi lako kwa mfalme, kwa lazima upeleke na silaha zako. Kama ulikuwa hujui ndio ulijue hilo sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile nyota ikawaongoza, wakaenda. Biblia inasema ikawatangulia, ikaenda ikasimama mpaka mahali alipokuwa. Maana yake Mungu hakutaka waulize kwa mtu yeyote, kwa majirani hivi. Nyota ilienda na ikawatangulia, ikafika mpaka mahali Yesu alipo, ikasimama juu ya nyumba. Maandiko yanasema nyota ilisimama juu ya nini? Juu ya nyumba. Nikwambia ningekuwa naongea na michawi mikubwa ingekuwa inanielewa vizuri. Sio, inanielewa sawa sawa?
Amen.
Maana yake ngoma ilikuja ikashuka. Yaani hawakuwa na hata haja ya kutafuta kujua imekaa kwenye mtaa huu sasa itakuwa ni nyumba gani. No, it came, ilikuja mpaka juu ya nini? Juu ya nyumba, kuambia ya kwamba ndio hapa, ingieni humu ndani, huyu mwamba yuko humu ndani.
Amen.
Biblia inasema wakaingia. Walipoingia mle ndani, maandiko yanasema wakamuona Mtoto na mamaye. Maana yake nini? Maana yake Wamajusi wakati wanafika kwa Yesu hawakufika kuona mtoto mchanga. Tayari Yesu alikuwa alishaacha kuwa mchanga, kwa sababu kama angelikuwa mchanga wangemuona kwanza mama, ndipo wakaona nani? Mtoto. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa si mchanga tena, walianza kumuona mtoto kisha wakaona nani? Mamaye. Na ndio maana huwa tunaamini ya kwamba hawa ndugu walisafiri safari ya miaka. Kumbuka hiyo ni dunia ya karne hizo, sio ya leo. Mna ndege, mna vitu gani? Hakuna magari, hakuna ndege, hapo ni ngamia na mguu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo mamajusi mpaka wanafika kwa Yesu, Yesu tayari sio mtoto mchanga, ni mtoto mdogo, lakini sio mtoto mchanga. Maana yake yuko kwenye rika kama lile la kina Alfonsina wangu, kwa sababu sasa hivi ukiwa naingia hapa nyumbani, yuko kwenye rika kama hili hapa. Sasa hivi ukiwa naingia pale nyumbani, huyu hutomkuta amelelewa, yuko Yaani ukifungua mlango wa kwanza kumuona ni yeye. Sio, unanielewa? Niulize mimi ndo baba yake. Kila nikiwa naenda nyumbani uone. Yaani nikifungua tu mlango, kwa hiyo inanibidi niende taratibu. Najua huyu lazima atakuwa yuko wapi? Atakuwa mlangoni. Na nikifungua yeye ndo wa kwanza huyu hapa. Kwa hiyo wa kwanza kumuona ni nani? Mtoto. Kisha baadaye ndio unaona nani? Mama yake. Kwa hiyo walipoingia wakamuona mtoto, kisha baadaye wakamuona mamaye. Maana yake walikuta Yesu yuko katika rika kama hilo au juu ya hapo kidogo, anarukaruka. Kwa hiyo wageni wakifika, wa kwanza mlangoni ni yeye. Na walipomuona wakamjua ya kwamba huyu ndiye. Walipomjua ndipo wakamuona na mamaye. Walipomuona mamaye, Biblia inasema wakazifungua zawadi zao. Zawadi kutoka kwa wafalme kwenda kwa mfalme mwingine. Haleluya. Hivi ni nini kimewafanya niwape hii story? Nilitaka mfahamu story ya mamajusi kidogo, muelewe walikuwa ni watu gani. Fikiria kama walikuwa ni makapuku au walalahoi. Hapana. Hao walikuwa ni wale wachawi wenye akili, wachawi wenye utajiri, wachawi wafalme. Wakafika wakajisalimisha kwa Yesu. Walipojisalimisha kwa Yesu, Biblia inasema wakamaliza waliokuwa wanayafanya. Wakati wanaondoka, wanarejea makwao, kwa sababu Herode alikuwa amemwambia nendeni, mtakapomuona fanyeni mliopanga kuyafanya, alafu mtakaporudi mje mnipe na nini na mimi nini habari yuko sehemu gani, ili na mimi niende nikamuone. Kwa hiyo wamemaliza, wametoa salamu zao, wamejisalimisha, wametoa mizigo yao, wako wanarejea, wanaondoka. Bwana alifanya nini? Bwana alifanya nini kwa wale mamajusi? Yes. Wakati wako wanarejea ili wapite kwa Herode wampe taarifa ya kwamba Bwana, tumemaliza tulichokuwa tunataka, tumemuona yuko Bethlehemu, mtaa fulani, nyumba namba fulani. Wako njiani, Bwana akaonya, akatuma ujumbe kwao, akamwambia sikilizeni, saa mnaondoka msipite kwa Herode, piteni njia nyingine, maana lengo la Herode sio kuja kufanya mlichokifanya nyie. Lengo la Herode ni kumwangamiza huyo mtoto. Sijui kama mnaelewa. Wakaonywa. Biblia inasema wakafanya nini? Wakaonywa. Unajua maana ya kuonywa? Unajua maana ya kuonywa? Unapoonywa maana yake nini? Maana yake ukathubutu, nini kinafuata? Si unanielewa? Kwa hiyo hata sikiliza, hapo hajaonywa Herode, walioonywa ni mamajusi. Wakaonywa. Sasa mtu mmoja akaniambia, we watu ambao mpaka Mungu alisema nao, lazima watakuwa walikuwa wanaamini we Mungu waga hafanyi hivyo. Sikiliza, wewe unafikiri wachawi hawasemi na Mungu? Soma Biblia yako vizuri. Soma Biblia yako. Shetani mwenyewe anazungumza na Mungu. Yaani watu wasiojua kuzungumza na Mungu ni watu waliofanya nini? Walio kanisani. Lakini wachawi wanajua. Kama kuna watu wanaongoza kwa kuongea na malaika ni wachawi. Wao nafikiri wanapokuja kutembelea wanakutana na mambo mangapi? Mengi. Wengine wanakutana na encounter za wachawi ana kwa ana, wanamuuliza, sasa huyu naye unakuja kumuonea kwa sababu amekufanya nini? Inabidi aweke hoja zake mezani. Huyu mtoto ni mshenzi, hasalimiaji watu. Tokeni nimshughulikie. Sasa Kwa sababu na wewe huna maarifa, hata hujui kama una malaika wangapi wako upande wako. Hujawahi sema nao hata siku moja, wanakaa pembeni. Unapigwa mizinga, vichomi, sijui vitu gani, miguu imejaa nini. Ndio ile watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Mna ulinzi lakini hamwezi kutumia. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Yes. Kwa sababu malaika wale hawana oda yako. Oh my Lord, my God. Hawana oda yako. Wako pale kwa ajili yako, lakini hujawahi kuwapa oda hata siku hii. Hata siku moja. Hujawahi sema nao hata siku hii. Toka umezaliwa mpaka sasa unaenda kaburini. Ay. My Lord, my God. Umekalia tu na maombi yako ya ajabu ajabu. Baba unilinde, Mungu unilinde. Kwa hiyo Mungu ni mfanyakazi wako. Mungu, yani wewe Mungu ni mfanyakazi wako wewe. Yaani uone hata aibu kwenye maombi yako, umekazana tu, Mungu unilinde, Baba unilinde. Wewe.
Amen.
Sio unanielewa?
Ndio.
Yaani ni sawa sawa na hivi mimi nilivyo hapa, tayari nimeshakuwa. Baba yangu ananipa urithi wangu, labda baba yangu ni mtawala, sio unanielewa?
Ndio.
Labda ni rais. Tayari ananiambia okay, nimeweka walinzi kwa ajili yako, walinzi hao hapo, kuna makomando, kuna askari wa kawaida, kuna polisi, kuna wanajeshi wakulinde mji wako na amani. Ukitaka fedha benki fulani, kadi fulani, hizo hapo, hizo hapo. Sio unanielewa? Alishaweka ulinzi wote, ameweka hapa. Amefanya nini? Sasa ameviweka kwa ajili yangu na amenikabidhi.
Ndio. Ndio.
Alafu eti mimi kila siku niko pale kwake. Baba naomba unilinde. Baba unilinde. Baba, si anakutwanga makofi.
Ndio.
Anajua ni toto taira zima ile hapo. Walinzi wenyewe wanakuwa, sababu walinzi hawawezi kukuzuia wewe. Wewe ni mfalme. Kwa hiyo sasa unaenda kwa baba yako, wanapisha. Sasa ile aina ya maombi unayotoa kwa baba yako mpaka walinzi wako wanafanya nini? Wanashangaa. Wanasema huyu mtoto wa huyu mzee atakuwa zimecheza.
Ndio.
Sababu wale walinzi wako pale kusubiria oda, ni wewe kutamka tu, okay, ninaingia kupumzika, sitaki odi ya aina yoyote. Na leo sikutani na mtu yeyote. Yaani neno lako kwao ni sheria. Sio, unanielewa sasa?
Ndio.
Lakini wao na walinzi, badala ya kuwapa kazi walinzi, ndio kwanza wanaenda tena kwa baba yako ikulu tena. Baba, baba, kama ni mtoto wangu natwanga makofi mpaka akili ziamke. Hivyo ndivyo tunafanya kwa Mungu. Baba, naomba unilinde. Baba, unilinde. Mungu anasikiliza. Anauliza malaika, hivi nyie, huyo mnamsikia sema mzee hatuna cha kufanya. Hatuna cha kufanya. Yaani hapa hatujui hata anataka kitu gani. Sababu tuko hapa katika zamu yetu.
Amen.
Sasa analialia nini? Yacheni hilo. Acheni tuendelee kuwa mtumwa mpaka atakapopata nini?
Lakini
Atakapopata akili timamu. Atakapojua ya kwamba yeye sio mtumwa, atatumia alivyo navyo vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
amina.
Maana Paulo akasema katika Wagalatia, mrithi siku zote awapo mtoto hana tofauti na nani? Hana tofauti na mtumwa.
Ndio.
Wewe unabaki tu kuwa mtu wa dini, umeshikilia tu dini yako, dini, dini, unabaki kuwa mtumwa. Unabaki kuwa mtumwa mwaka hadi mwaka, siku hadi siku. Huwezi kuendelea, huwezi kukua. Na ndio maana tukisema tuje tuanze kufundisha mambo yaliyoko katika Wathesalonike wa kwanza, huwezi ukaelewa. Sababu kumbe tunazungumza na litoto lichanga lililokaa kanisani miaka 40. Limekaa kanisani miaka 20. Haliwezi elewa. Sasa nilikuwa nakufundisha kidogo hapo kwenye hilo eneo kwa sababu nilikuwa nakupa siri ya Yesu. Angalia, imenigharimu saa nzima kufunua tu mamlaka na ufalme wa Yesu, kukueleza kwa nini nimekwambia Yesu alipokuja ulimwenguni, ulimwengu ulimtambua na ulimjua na ulijisalimisha kwake. Kukueleza tu hivyo.
Ndio.
Na hapo nilikuwa nataka sasa niingie ile sehemu ya pili kukuambia kwamba ni kwa nini huyu ambaye ulimwengu ulijisalimisha kwake Alipoenda kwa walio wake hawakufanya nini?
Hakupokea.
Si unanielewa? Kuna jambo linasikitisha zaidi ya hilo.
Hamna.
Alipokwenda ulimwenguni, ulimwengu ulimtambua na ulijua kuna mtu kafika na ukajisalimisha kwake. Lakini alipokwenda kwa walio wake, vipofu, viziwi, watu walioshika dini mpaka kwenye nywele na kucha zao, lakini bado hawakumtambua mtu ambaye ulimwengu umefanya nini?
Natambua.
Umemtambua. Can you imagine this? Hivi unaweza ukaelewa hii? Sema kuanzia leo naikataa roho ya dini kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo naikataa roho ya dini kwa jina la Yesu.
Sikiliza, ukishika roho ya dini ulimwengu utakushinda. Nimekupa ushahidi wakati wa Yesu. Yesu anazaliwa, aliyeuumba ulimwengu, aliye mtawala wa ulimwengu hata kabla ulimwengu haujakuweko. Maandiko yanasema alipokuja ulimwenguni, na kwa huyo ulimwengu ulipata kuwepo. Na ndio maana waliokuwa katika mifumo ya kiulimwengu walimjua na wakamtambua na wakaenda kujisalimisha kwake. Hawa hawakuwa Wakristo. Hawa hawakuwa watu ambao ni wa taifa la Mungu Israeli. No, walikuwa ni watu wa mashariki. Michawi mikonki hii, lakini ni miwatu ya ulimwengu. Ikatambua ya kwamba mwenye ulimwengu wake akafanya nini? Kafika. Lakini alipokwenda sasa kwa wale ambao ndio kwanza walipata wamtambue vizuri, maandiko yanasema hawakufanya nini? Alikwenda kwa walio wake. Maandiko yanasema he came to his own but his own did not receive him. Alikwenda kwa walio wake, lakini walio wake hawakufanya nini?
Hawakumpokea.
Hawakumpokea. Walio wake hawakumpokea. Kwa nini? Kwa sababu ni vipofu, hawajui aliyekuja ni nani. Ni viziwi, hawasikii aliyekuja ni nani, hawaoni. Je, dini wanayo sana, wanasali mara tano kwa kutwa, wameshika dini. Mtu mmoja anaweza katawadha pipa nzima kutwa moja, sio? Unanielewa? Sasa wewe mtu anayesali mara tano kwa kutwa na kila sala lazima aende akatawadhe, usinampa pipa la maji?
Kweli baba, kweli.
Shika kama unanielewa sasa. Kwa hiyo walikuwa wameshika dini sana, na kupitia dini hiyo hiyo wakampinga. Wakafanya nini?
Akampinga.
Naichukia dini. Mwambie jirani yako, naichukia dini sana, maana inatufanya kuwa vipofu, inatufanya kuwa wajinga, inatufanya kuwa viziwi, inatufanya kuwa vilema.
Naichukia maana inatufanya inatufanya kuwa inatufanya kuwa inatufanya kuwa vilema na vimuga.
Sema na vimuga. Badala ya kutembea mnatambaa tu. Hivi muga. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumfanya nini?
Hawakupokea.
Hawakumpokea. Dini inawafanya watu kuacha kuingia kwenye mfumo ambao Mungu amekusudia, wanabaki kwenye mifumo ya mapokeo ya ulimwengu, mapokeo ya wanadamu. Mapokeo ya wanadamu yanaficha mpaka siri za Mungu, yanaficha mpaka uwepo wa Mungu. Unajikuta watu wamekaa kwenye dini lakini hawajawahi kuhisi uwepo wa Mungu hata siku hii, hata siku moja, hata siku moja.
Moja.
Mtu yuko kwenye dini miaka 20 hajui Roho Mtakatifu ni kitu gani, alafu niambie huyu atamshinda mchawi? Unanielewa?
Haiwezekani.
Hey, utabeba mizigo ya wachawi maisha yako yote, si unanielewa?
Ndio.
Wakivuna mahindi, jiandae kwenda kubeba usiku. I'm telling you. Uko kwenye dini miaka 20, hujawahi nena kwa lugha, hujawahi jua Roho Mtakatifu, hujawahi sema na Roho Mtakatifu, alafu uache kuwa mbeba mizigo. Inawezekana hata mimi ningekuwa mchawi nisingekubali. Ungebeba mizigo yangu tu, ungebeba usiku na mchana. Alafu inaonekana pia hata wachawi na wao ni wazembe wakulima. Mimi ningekuwa na mashamba makubwa sana, sababu kuna Mikristo mingi mizembe ipo tu, inaishi tu kiasarasara, imeshika dini. Ningekuwa naenda kwenye dini moja na nyanyua kanisa zima, kanisa zima usiku mmoja, wote majembe lima. Miaka fulani ya nyuma, miaka fulani ya nyuma, Vijijini huko kwaya zilikuwaga zina tabia ya kuwa zinafanya ziara. Nasikia kwaya fulani imetoka kanisa fulani inafanya ziara, inakwenda kutembelea kanisa fulani, wanakaa huko siku 3 siku 4. Sasa kwaya moja bwana ya watu fulani wa dini fulani wakaenda kijiji kimoja. Kumbe hicho kijiji ni msimu wa watu kuvuna miwa. Kwaya mchana wako ibadani tu, watu wote mtachomwa, msiomwamini Bwana na wachawi na wazinzi na... Haya, wachawi wakasema sawa, imbeni. Ilipofika usiku, wakaingia kwenye ile kambi, kusanya kwaya nzima, wote kwenye shamba la miwa, kata miwa, kata miwa, kata. Wakavuna, wakabeba, wakapeleka mpaka kwa mwenye shamba lake. Walipofika akasema, sasa ili mjue ya kwamba mmekuja kukata miwa, naona niwape zawadi. Akawapa kila mwanakwaya mua huu mmoja mmoja, mmoja mmoja. Akasema haitoshi, inabidi mrudi kule shambani, kuna kamto kule kana maji maji, mkakanyage. So unajua miwa inapenda maji, kwa hiyo miwa inapandwa kwenye nini? Kaambia haitoshi, rudini kwanza shambani. Wakarudi shambani wote, pita kwenye yale matope, pita humo, pita humo, miguu ikajaa tope vizuri. Akasema okay, chukueni mua mmoja mmoja. Wakabeba mua mmoja mmoja, wakaenda kambini. Wanashangaa wenyeji mpaka saa 2 kwaya haijaamka. Kwenda kuwaamsha wanakwaya. Hao walienda kufanya kazi wapi? Miguu ya wanakwaya waliolala yote imejaa soksi za matope. Alafu kila anayeamka pembeni yake kuna mua. Kila anayeamka pembeni yake kuna mua. Mnaenda ibadani. Ziara iliishia hapo. Wanaamshwa twendeni ibadani, hapana, ni kunawa miguu na kufungasha mafurushi yao na kurejea. Sio, unanielewa? Hawa wachawi wa siku hizi ni wavivu wa kulima. Yule alikuwa na akili nyingi sana. Ndivyo alivyo. Kuna Wakristo wengi hovyo hovyo, yani watu wapo tu. Okay, dini haiko. Listen, tengeneza mahusiano na Kristo. Mjue sana Kristo ili uweze kukutana na nguvu iliyoko ndani ya Kristo, nguvu ambayo wachawi walipigia magoti. Acha wachawi hawa wadogo wadogo, wachawi wakubwa wa ulimwengu walikwenda wakapiga magoti, wakasema tumekuja kujisalimisha.
Amen. Amen.
Hiyo mnaenda kuvuna wanakwaya, mchungaji wao, mwalimu wa kanisa, sijui kwaya masa, wote. Sasa mimi ningekuwa niko kwenye ile kwaya, ule mua nisingeuacha, ningeleta mpaka nyumbani kwangu nini na watoto wangu. Ndio zawadi nimetoka nayo kwenye injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningeambia wanangu, sasa tunafanya yuko tulikotoka, ziara imeishia leo na zawadi niliyokuja nayo ni hii hapa. Kuna mtu alitupeleka kuvuna miwa usiku shambani kwake. Siwaambii haya kwa furaha, nawaambia haya kwa huzuni. Kwa nini? Kwa sababu dini zimetufanya tuache kugundua mambo makubwa tuliyobeba. Tunabaki kuwa watu wa kawaida, watu ambao tunaweza tukachezewa. Unakaa mchawi mmoja akikasirika na kubandika tu lijiwe hapa, naliweka tu ndani ya mwili wako, linakaa linakusumbua, unalisikia mchungaji, kinatoka huku kinaenda huku, kimehamia huku chini, kinini? Bwana Yesu asaidie sana. Kinini? Yani huyo ni kuna kamtu kamoja tu kameamua kwamba wewe nitakukomesha. Kamechukua mavi ya ng'ombe kamekubandikia kwenye mwili. Mavi yanakaa yanatembea tembea kwenye mwili wako. Si unanielewa sasa? Yote haya ni kwa sababu gani? Watu wameshika dini kuliko mahusiano yao na Kristo. Kwa hiyo hata kilichoko ndani yao hakifanyi nini? Hakifanyi kazi. Hawana mahusiano nacho, hawana ushirika nacho. Mungu yuko ndani yenu, hana kazi. Ameshika tu dini. Dini. Watu wa kwanza kubeba taarifa za Wakristo ambao wameshika. Huyu alishika anafanya hivi, huyu wewe unafanya nini? Wewe Ukristo ulionao umekusaidia nini? Hao ndio tumekuwa kama Wayahudi. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakufanya nini?
Hawakumpokea. Wito wangu, unaweza kugundua hata somo langu sikufundisha.
Ndio.
Wito wangu kwako, nimekupa siri ya ufalme wa Mungu. Kama vile wachawi na washenzi walivyowekeza katika falme walizochagua kuzitumikia, na wewe ulichagua kuamini katika ufalme huu wa Kristo. Kwa nini usiwekeze sana kuujua na kuuelewa na kutumika na kuishi kwa kanuni za ufalme ili uone faida yake? Kwa nini usifanye hivyo? Kwa nini usiseme kuanzia leo nakataa kuwa Mkristo wa kawaida, Mkristo wa kwenda kuvuna miwa kwenye mashamba ya watu, kwenda kubeba mahindi, kwenda kuswaga dagaa ziwani, si Mkristo wa kutupiwa mikuri na mikosi, wa kuibiwa nyota, wa kufanya hivi. We mfalme uliyembeba ndani yako, wachawi wote walishampigia magoti. Magwiji wa wachawi ulimwenguni walishapiga magoti mbele zake na wakasujudu na wakasalimisha uchawi wao mbele zake. Kwa nini uendelee kuteswa na wachawi na watu wa giza? Ni kwa sababu hauna ushirika, hauna mahusiano mazuri au ya karibu, haujawekeza akili yako na ufahamu wako na maarifa yako kumjua uliyembeba ndani yako. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Nasubiri pianisti afike hapa. Sijui mchana wa leo ungetamani kuomba maombi gani? Ni shauku ya moyo wangu ya kwamba uwe na aina fulani ya maombi ambayo mwenyewe utapata shauku ya kuyaomba. Utapata wito binafsi kwako mwenyewe wa kuyaomba maombi haya. Ninataka yeyote aliyepokea neno la Kristo siku ya leo, lazima kutakuwa kuna shauku ndani yako juu ya mahusiano yako na Yesu. Jinsi gani unaweza ukachagua kuwekeza katika Kristo, kuwekeza katika kumjua na kumuona yeye na nguvu zake katika maisha yako. Tafadhali sana, omba maombi ukimwambia Bwana na ukiambia nafsi yako ya kwamba tangu sasa mimi ni mtu wa tofauti. Arasaka. Sihitaji tena kubaki mtu wa dini. Nahitaji kuwa mtu ambaye Kristo anaishi ndani yangu na mimi naishi ndani yake. Lazima uwe na Kristo anayeishi ndani yako na wewe unayeishi ndani yake.
Ili uweze kuyaona matokeo ya Kristo juu ya maisha yako, ili uweze kuiona nguvu ya Kristo juu ya maisha yako, ni lazima uishi ndani ya Kristo na Kristo aishi ndani yako. Nilishawaambia swala la Yesu kuishi ndani yako si shida, ila je, wewe unaishi ndani ya Yesu? Kwa maana ya kwamba unamjua Kristo kwa viwango gani? Na unapojiita mimi ni Mkristo, unakuwa unamaanisha nini? Unakuwa unaitambulisha dini yako au unatambulisha mahusiano ulio nayo na Kristo?